إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا بالتوحيد. الحمد لله الذي أنعم علينا بالعقيدة الصافية. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، ملء السماء وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، وكلنا لربنا عبد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى وتمسكوا بشريعة الإسلام، تمسكوا بشريعة الإسلام وعضوا بالنواجذ على العروة الوثقى. واعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأفاضل، أحباب رسول الله، ألتقي وإياكم في هذا اليوم المبارك وفي هذا المقام المبارك، في هذا المسجد المبارك، مسجد الحرمين، بموضوع ألا وهي الرسالة، رسالة إلى القلوب الغافلة. Ndugu zangu wapendwa katika imani, ama baada ya kumshukuru na kumhimidi Alhaqu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mwalimu na kiongozi wa umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunakutana katika siku hii yenye baraka, yaumul Jumaa, nikiwa katika kisimamo hiki ndani ya msikiti huu Masjidul Haramain, nikiwa na maudhui ya khutba ambayo ni risala, ni ujumbe, ni message, ni barua ambayo tunaituma na kuielekeza ila alqulubi alghafila. Barua hii na message hii inakwenda na inawafikia wote wale ambao mioyo yao imeghafilika. Aliyoiandaa barua hii, ujumbe huu unaanza kumgusa yeye, kwa kuwa yeye pia ana mapungufu na ana mapungufu katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ujumbe huu unawafikia wote wale ambao wana taksir katika taa ya Allah tabaraka wa taala, wamemkosea Allah tabaraka wa taala kwa aina mbalimbali za makosa waliomkosea Allah tabaraka wa taala. Risalatun ila alqulubi alghafila, barua ama ujumbe unaokwenda katika nyoyo ambazo zimeghafilika. Ndugu zangu katika imani, tamurru alayamu ba'da alayam washuhuru ba'da ash-shuhur wal-a'wamu ba'da al-a'wam wa nahnu fi subatin ghafilin. Yanatupitia sisi masiku baada ya masiku, miezi baada ya miezi, na miaka baada ya miaka, Na sisi bado tumeghafilika, tuna mapungufu mengi katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ikhwatu wal akhwat, ndugu zangu wapendwa katika imani, hadithi ya Abdurrahman ibn Jubair ni hadithi ambayo rawahu al-Imam at-Tabarani wal-Bazzar wa sahahahu al-Haythami wal-Albani. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo miongoni mwa hadithi nilizowahi kuzisoma, hadithi ambayo nimeiona ina maajabu makubwa, hadithi ambayo ina utukufu mkubwa, hadithi ya sahaba ambaye anaitwa Abu Tawil, shaykhun kabirun harim qad ihdawdaba dhahruhu wa biyadda sha'ruhu wa saqata hajibahu ala 'aynayhi يجر خطواته نحو المصطفى صلى الله عليه وسلم قد علاه الأسى وامتلأ قلبه من الرجاء، فيقف على رأس النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: يا رسول الله، رجل غدر وفجر، لم يدع حاجة ولا داجة إلا اقتطعها بيمينه، أي إلا أتاها، لو قسمت خطيئته بين أهل الأرض لأوبقتهم، فهل له من توبة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل أسلمت؟ فقال: أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن الله غافر لك ما كنت كذلك ومبدل سيئاتك حسنات. قال: يا رسول الله، وغدراتي وفجراتي؟ قال: وغدراتك وفجراتك. قال: فولى الرجل يكبر ويحلل من شدة الفرح حتى تغارى على أعين الناس. Hadithi hii ni hadithi tukufu yenye mazingatio makubwa. Sahaba huyu ambaye wanamuita Abu Tawil ni sahaba ambaye ulama wanasema hakupokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni hadithi moja peke yake. Ni sahaba ambaye alikuwa amezeeka sana, sheikhun kabirun harim, alikuwa ni shekhe mkubwa, mzee aliyozeeka miaka mingi. Qad hidawdaba dhahruhu, moyo mgongo wake umekwisha pinda, umejikunja. Wasaqata hajibahu ala ainaihi, na hata nyusi zake, nyama zake za nyusi zake zimeangukia katika macho yake, nyama za nyusi zake zinafunika macho yake. Yajurru khutuwatihi nahwa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na bakora yake na fimbo yake anavuta miguu yake akitembea taratibu kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad alahu al-asa wamtala qalbahu min ar-raja, ana huzuni ambayo ni kubwa katika moyo wake. Huzuni imekuwa ni kubwa katika moyo wake, na moyo wake umejaa arraja kwa huzuni aliyokuwa nayo na mazito aliyomsonga katika moyo wake. Anaona hakuna suluhu isipokuwa ni kutaraji kwa Allah na kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqifu ala ra'si an-nabii sallallahu alayhi wasallam fayaqul, Anafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha anasema: ya Rasul Allah, ewe rasuli wa Allah, ewe mtume wa Allah, rajulun ghadara wa fajar, mtu huyu ambaye unamuona mbele yako amekuja akiwa na sifa hizi, ghadara wa fajar, alikuwa si mkweli katika ahadi, alikuwa ni muovu, anasifika na mambo mabaya, amemkosea Allah tabarak wa taala. Ghadara wa fajar, lam yada hajatan wala daja, ay lam yada kabiratan wala saghira, hakuacha dhambi iwe ni ndogo au ni kubwa, illa ataha, isipokuwa ameiendea dhambi hiyo. Lau qusimat khati'atuhu baina ahli al-ardi lawasa'atuhum, ay la ahlakathum au la awbakathum. Lau kama yale makosa aliyomkosea Allah tabarak wa taala mtu huyo aliyosimama mbele yako, lau kama yatagawanywa makosa yake kwa watu waliomo ardhini, yatawatosha na yatawaangamiza. Fahal lahu min tauba, je, mtu mwenye sifa hizi, mwenye makosa haya aliyochafuka mbele ya Allah tabarak wa taala, hal lahu min tauba, je, mtu huyu ana tauba kwa Allah tabarak wa taala? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal aslamta, je, umesilimu, umeingia katika Uislamu? Faqala amma ana fa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akakubali kwamba mimi hapa nilipo tayari nashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabarak wa taala, aliyepwekeka na hana mshirika, na nathibitisha na kukiri Muhammadi ni mja wa Allah tabarak wa taala na ni mtume wake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa inna Allaha ghafirun lak ma kunta kadhalik, hakika ya Allah tabarak wa taala ni mwenye kukusamehe makosa yako ikiwa ni mwenye kusifika na hayo. Ikiwa umemwamini Allah tabaraka wa taala, una kalimatu tauhid ambayo umeifanyia kazi, umetekeleza maamrisho yake, umekaa mbali na makatazo yake, fa inna Allaha ghafirun lak ma kunta kadhalik, kwani hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye kukusamehe wewe ikiwa unasifika na sifa hiyo ya kalimatu tauhid. Wa mubaddilu sayiatika hasanat, na Allah tabarak wa taala atabadilisha na kuyageuza makosa uliyomkosea na kuwa ni katika mema, kama utakuwa tayari ni mwenye kusifika na sifa ya kalimatu tauhid, ukaifahamu kalimatu tauhid, ukafanya matendo ambayo ni tafsiri ya la ilaha illa Allah. Lilikuwa ni jawabu tosha kwa sahaba huyo Abu Tawil kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sahaba huyo akawa bado ana jambo katika moyo wake. Aqala ya Rasulullah, akasema ewe rasuli wa Allah, wa ghadarati wa fajarati, Allah atanisamehe hata kama mimi nasifika na sifa hizi, wa ghadarati wa fajarati, hata kama mimi si mwaminifu, mimi si mkweli, mimi si mwenye kutekeleza ahadi, mimi ni mwenye kufanya fusuq, ni mwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala, Allah atanisamehe tu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, wa ghadarataka wa fajaratak. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, pamoja na kusifika na sifa ya kuwa si mkweli, si mwenye kutekeleza ahadi, ni mwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Fawalla rajulu Yukabbiru wa yuhallil. Sahaba huyu akaondoka akiwa akipiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yuhallil, akileta tahlil la ilaha illa Allah. Anaondoka min shiddati alfarahi hatta tawara ala an ayuni nas, mpaka akawa ni mwenye kujificha asionekane katika nyuso za watu, akiendelea na hali hiyo ya kumkabiri Allah tabaraka wa taala na kuleta atahlil. Hadithi kama tulivyosema ni hadithi sahih, ameipokea Imamu Tabarani wal Bazzar na ameisahihisha Al-Haythami wal Albani. Ni hadithi ambayo ni sahihi, ambayo inatupa mafundisho mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutokata tamaa pale ambapo tunamkosea Allah tabarak wa taala, kwa kuwa Allah ametupa fursa ya kurejea kwake na kutubia kwake, hata kama makosa yetu yatakuwa yamefikia kiasi gani, lakini Allah tabarak wa taala ni mwenye kutoa msamaha na ni rahimu, na hilo ameliahidi kwa wale wenye kutubia na kurejea kwake Allah tabarak wa taala. Yaqulu Allah tabarak wa taala, anasema Allah tabarak wa taala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katika surati Az-Zumar ni aya 53, Allah tabarak wa taala anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, mmepituka mipaka ya kumuasi Allah tabarak wa taala, mmezifanyia dhulma nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah tabarak wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani hakika ya Allah tabarak wa taala ni mwenye kusamehe makosa yote. Innahu huwa al-ghafurur rahim, Allah tabarak wa taala ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Allah tabarak wa taala kama wanavyothibitisha ulama katika aya hii, imekuja jina adh-dhunub ama neno dhunub kwa alif na lam ikiwa na maana ya al-istighraq, kwa maana ni makosa na madhambi ya aina zote. Mja wa Allah tabarak wa taala atakapotubia kwa Allah tabarak wa taala, Allah tabarak wa taala anamsamehe madhambi yote. Ulama wa tafsir wamekhtalifiana juu ya sababu ya kushuka aya hii, wameleta kauli nyingi, lakini Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema washirikina na makafiri walipofikishiwa da'wa ya la ilaha illa Allah walikuwa ni wenye kuzihesabu na kuziangalia nafsi zao, kwamba inawezekanaje sisi tuamini hali ya kuwa tumeua nafsi ambazo Allah tabarak wa taala ameziharamisha kuuawa, tumefanya uzinifu, tumefanya dhulma, tumeabudu masanamu. Inawezekanaje tukawa wasafi hali ya kuwa tayari tumekwisha kosea? Allah tabarak wa taala akashusha aya hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie enyi waja wangu ambao mmefanya israfu ya dhulma, ya maasiya, ya ushirikina, ya kufru, mmefanya israfu kwa ajili ya nafsi zenu, mmeziweka nafsi zenu katika position mbaya na ngumu baina yenu na Allah tabarak wa taala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani hakika ya Allah tabarak wa taala ni mwenye kusamehe madhambi yote. Angalia lugha na uslub anaotumia Allah tabarak wa taala kwa waja wake ambao ni waasi, kwa waja wake ambao ni washirikina, kwa waja wake ambao ni kafiri. Angalia lugha ya kuwabembeleza. Allah anasema kul ya ibadi, ya ibadiya, Sema waambie enyi waja wangu. Angalia huu uslubu wa Allah wa kuongea na waja wake wakosefu ambao hawana sifa ya kupatia hata moja. Alafu rudi kwa maduati wetu wa Al-Sunnah wal Jamaa hivi leo, angalia uslubu wetu ambao tunatumia kwa watu ambao wapo katika haki, watu ambao wameshikamana na haki, watu ambao wameshikamana na Qur'ani na Sunna. Angalia uslubu unaotumiwa na duati wa ahli sunnati wal jamaa. Angalia majina ambao wanapeana maduati kwa maduati wengine, na wote wako katika safu ya ahli sunnati wal jamaa. Angalia hata mfano alioulizwa siku moja muhaddithu al-asri al-allama Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani rahimahullah, aliulizwa swali gumu, swali ambalo swali hilo na sifa anayosifika nayo mtu huyo kwetu sisi tungemtoa na tukakaa mbali naye kabisa, tungefanya muqata, hatuna fursa ya kusalimiana naye, ya kuongea naye, ya kukaa naye, kujadiliana naye. Sheikh al-Albani rahimahullah anaulizwa, anaambiwa fulanu sahibuna ma yusalli yashrabu ad-dukhan yaf'al wa yaf'al wa yaf'al anuqati'uhu. Fulani sahibuna, fulani rafiki yetu, jamaa yetu, ma yusalli, sifa yake kubwa mbaya, haswali. Na mtu ambaye haswali kwa kauli sahihi ya ulama ametoka katika Uislamu. Ametofautisha baina ya imani, ametofautisha baina ya yale aliyothibitisha kwamba amemwamini Allah tabarak wa taala. Sala, ameacha sala ni kafiri. Anaulizwa Sheikh al-Albani rahimahullah, ndugu yetu huyu hasali, anavuta sigara, anafanya hili na hili na hili, je, tumtenge, tusishirikiane naye? Famadha kanat al-ijaba min muhaddith al-asr al-allama Muhammad ibn Nasir ad-Din al-Albani rahimahullah? Lilikuwa jawabu gani kutoka kwa muhaddith Sheikh al-Albani rahimahullah? Jawabu lake anasema, la tuqati'uhu fa inna muqata'ataka la tadurruhu wala tanfa'uhu, usimtenge, usikae naye mbali, usiachane naye, usiache kusalimiana naye, kwani kumtenga kwako hakumnufaishi wala hakumdhuru. Bal wajibuna udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Bali wajibu wetu sisi sio kuwahukumu watu, wajibu wetu sisi sio kuwaingiza watu peponi na motoni, bali wajibu wetu sisi ni kulingania watu katika dini ya Allah tabarak wa taala bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa hikma na kwa mauidha yaliyokuwa mazuri, kwa kuweka kila kitu mahala pake na kwa mauidha ambayo ni nzuri, na inapofika mahali kujadiliana nao, basi tujadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri vile vile. Allah tabarak wa taala anatumia uslubu wa kuwaita waja wake ambao ni wenye kumuasi, akisema ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, mmezidisha, mmepindukia kuzidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, qala Allah tabarak wa taala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni hadithu al-Qudsi, anasema amesema Allah tabarak wa taala, ya ibna adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali.
Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Hadithi hii pamoja na kuwa kuna baadhi ya kauli za wanazuoni kuhusiana na neno biqurabil ardi khataya, lakini kwa turki zote zingine zilizobaki hadithi hii ni hasan. Warawahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Anasema Allah tabarak wa taala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ewe mwanadamu, hakika wewe pale ambapo ulipokuwa umekubali umekosea na ukaniomba na ukataraji malipo kutoka kwangu, ukataraji msamaha kutoka kwangu, mimi nakusamehe pamoja na makosa yote uliyokuwa nayo, na wala sijali kwamba ulikuwa na makosa mengi kiasi gani. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, law balaghat dhunubuka anana samaa, lau kama makosa yako yatakuwa ni mengi, wingi ambao unafikia kama wingi wa mawingu ambayo tunayaona huko juu, thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali, kisha pamoja na wingi wa makosa hayo ukarudi na ukaniomba msamaha na kusamehe, na wala sijali huo wingi wa makosa yako. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, ewe mwanadamu, hakika wewe lau ungenijia mimi ukakutana na mimi ukiwa na makosa, makosa ambayo yanakaribiana na ardhi na vilivyomo, lakini ukanijia mimi, la tushriku bi shay'a, huna sifa ya kunishirikisha mimi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, ningekulipa thawabu mfano wake. Hapa hadithu al-Qudsi inatuelekeza tunapomkosea Allah tabaraka wa taala tukumbuke makosa yetu na tumuombe msamaha Allah tabaraka wa taala. Na kuomba vile vile kuna kanuni, si kila anayeomba anakubaliwa na si kila anayeomba anapatia. Kuomba ni ibada. Ibada hii ya kuomba isiwe ni ibada imeanzishwa na watu fulani alafu wakasema tumekaa tunaomba, kama tunavyoshuhudia hata huku mijini misikitini, kile inapofika yaumul khamis baada salati al-maghrib, mashekhe ndo muda wao wakisema wanachukua pesa za ubani kwa watu wanataka dua, kisha vijana wanawekwa pale msikitini wakiimba zile dua kwenye kitabu cha Wasila Tushafi, wakisema wanaomba dua. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'unaka istajib amina. Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasid ya ghawthahu. Si kila anayeomba anaomba sahihi, maombi anayeomba ni sahihi, na si kila unaokuta wamekaa wanasema wanaomba maombi hayo yako sahihi, na wewe ukawa ni mwenye kufuata mkumbo tu, kwa sababu maombi haya yametengenezewa naghma na sauti nzuri. Bismillahi wa bihi badina. Mbona Mbona anatajwa Allah? Si Allah anatajwa? Kwani kuna kosa gani? Kosa lipo. Tunamwomba wakati huo wa maombi bado tunamshirikisha Allah tabaraka wa taala, bado tunampa cheo Muhammad sallallahu alaihi wasallam asichokuwa ambacho hasifiki nacho. Laulahu ma kunna wala baqina. Tunaomba tukimwambia Allah tuithibitishe ya kwamba laulahu, lau kama si yeye Muhammadi, ma kunna, tusingekuwepo, wala baqina, wala tusingebaki. Hii si dua. Kwa hivyo si kila ambaye anaomba sema anapatia, na si kila ambaye wamekusanyika kwa nembo ya Uislamu akisema kuna dua wanapatia. Dua ni ibada, na ibada ni tawqifia, na ili ikubaliwe ibada hii lazima iambatane na masharti makubwa mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa. Lazima ipatikane ikhlas, ifanywe kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, lakini ifanywe kwa kupatia sunna sahiha za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndipo yanasadifu maneno haya Allah tabarak wa taala, ya ibn Adam innaka law da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ewe mwanadamu, hakika wewe baada ya kujua umenikosea ukawa tayari kuniomba na kutaraji malipo kutoka kwangu, ghafartu laka wala ma kana fika wala ubali, mimi nakusamehe yote uliyokuwa nayo na wala sijali yalikuwa ni mengi kiasi gani. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Jurayr radiyallahu anhu, hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanu alfata kama huwa da'im, tubu ila Allahi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa yafuzul mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal jannatu lil muwahhidin wan naru lil mushrikin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du, ayyuha almuslimuna ibadallah, risalatun ila alqulubi alghafila, message na barua ambayo tunaipeleka kwenye nyoyo ambazo zimeghafilika katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Amamana qissatu Maimun ibn Mihran. Mbele yetu katika khutba hii ya pili tuna kisa cha Maimun ibn Mihran. Maimun ibn Mihran samahu al-ulama bil-imam al-hujja alimu al-jazirati wa muftiha. Ulama wanamuita na kumfahamu Maimun ibn Mihran kwamba ni imamu al-hujja na kadhalika ni alimu al-jazira wa muftiha. Laqiya Maimun ibn Mihran al-Hasan al-Basri rahimahullah al-ma'ruf bizuhdihi wa wara', faqala lahu Maimun. Maimun ibn Mihran alikutana na Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri ambaye anafahamika kwa zuhdi, kwa uchamungu na utiifu wake kwa Allah tabarak wa taala. Faqala lahu Maimun, akasema Maimun ibn Mihran kumwambia Hasan al-Basri rahimahullah, qad kuntu uhibbu liqa'aka fa'idni, mimi siku zote nilikuwa napenda sana na natamani sana nikutane na wewe, na leo nimekutana na wewe, fa'idni, naomba unipe mawaidha, naomba unipe wasia na mawaidha. Faqara alayhi al-Hasan al-Basri rahimahullah, Qaula Allah subhanahu wa ta'ala. Hasan al-Basri rahimahullah akamsomea kauli ya Allah tabarak wa ta'ala. Allah tabarak wa ta'ala aliposema katika sura Ash-Shu'ara kuanzia aya 205 mpaka 207, afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Afara'aita in matta'nahum sinin. Maimun ibn Mihran ametaka nasiha na mauidha kwa Hasan al-Basri rahimahullah. Hasan al-Basri rahimahullah anampa mauidha kupitia aya hizi, afara'aita in matta'nahum sinin, hivi unaonaje ikiwa ahlul kufri washirk na wote wenye kusifika na sifa za kumuasi Allah tabarak wa taala, ikiwa tuliwapa starehe za muda mrefu, thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha ikawafikia ahadi ya kifo, wakawa ni wenye kuondoka katika maisha haya, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, hayatowasaidia chochote watu hawa yale ambao walikuwa wakistarehe nayo katika maisha haya ya dunia. Ni kama vile Allah tabarak wa taala aliposema katika suratul Nazi'at, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Pamoja na kupewa muda mwingi wa kuishi katika maisha haya, lakini tunapofika siku ya kuhukumiwa wanaona hawakukaa chochote katika muda wa maisha haya ya dunia, bali walichokaa ni kama vile muda wa asubuhi na jioni tu, wamekaa muda mchache sana. Faqala, akasema Maimun baada ya kusomewa aya hizi, alayka salam Aba Said, ziwe juu yako amani ewe Aba Said. Laqad wa'adhta fa ahsanta almaw'idha, hakika umetoa mauidha ya kutosha na umefanya vizuri katika mauidha ambayo umenipatia. Rejea katika kitabu Tarikhu Ar-Riqqa safha ya 47, kadhalika kitabu Hilyatul Awliya juzu ya 4 ukurasa wa 83, na kitabu Sirajul Muluk ukurasa wa 105. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, maisha haya ambayo Allah tabarak wa taala anatuneemesha, tusifanye ifrat au israf, tukakaa mbali na taa ya Allah tabarak wa taala. Tutumie vizuri fursa hii aliyotupatia Allah tabarak wa taala, pumzi hizi kufanya taa ya Allah tabarak wa taala. Kila tunapoghafilika tufanye haraka kurejea kwa Allah tabarak wa taala. Yule ambaye ameghafilika akashikamana na bid'a, aachane na bid'a, kwa maana bid'a ni mbaya zaidi kuliko maasi, kwa sababu ataulizwa na Allah tabarak wa taala hiko anachokifanya amekitoa katika misingi gani? Kama hakipo katika Qur'ani wala Sunna, amekitoa wapi? Ikiwa mtu yuko katika shirki, ameshikamana na ushirikina, aachane na ushirikina, aachane na hiyo ghafla ya kushikamana na shirki, ashikamane na tauhid, awe ni mwenye kumpokesha Allah tabarak wa taala. Ikiwa mtu ameshikamana na nifaq, aachane na nifaq, awe ni mtu wa amana, awe ni mtu mkweli. Yaqulu shair, anasema moja katika shuara, ayuha almawju'u sabran inna ba'da sabri bushra, ayuha albaki bilailin sawfa ya'ti an-nuru fajra, ayuha almaksuru qul li hal yudimu Allahu kasra, ya aziz alqalbi mahlan inna ba'da al-usri yusra. Nasema moja katika shuara, ayuha almawju'u sabran, ewe ambaye ni mawjuu, ambao umepata dhiki, Umeumizwa, kilichokuumiza wewe ni subra, kushikamana na taa, ukaacha maladhati wa shahawat, ukaacha vitu vitamu vyote vizuri, mambo yaliyopendeza, ukashikamana na subra. Kule kuachana na haya yote, haya ni machungu, lakini ukashikamana na subra. Ayuha almawjuu sabran, ewe ambaye umeumizwa na dhiki na tabu na machungu ya kushikamana na subra. Inna ba'da sabri bushra, kaa ukijua ya kwamba baada ya subra ni bushra, ni bushra njema ya kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ayuha albaki bilailin, ewe ambaye usiku mzima unalia ukimlilia Allah tabaraka wa taala kwa taksiri wa zallat ambazo umemkosea Allah tabaraka wa taala. Sawfa yati an-nuru fajra, usiku mzima unalia kwa Allah tabaraka wa taala. Sawfa wasinu huna tanfisun lilmustaqbali alqarib, sawfa yati an-nuru fajra, punde muda mchache itakuijia nuru, muda tu wa alfajiri. Usiku umekesha ukilia, ukimlilia Allah tabaraka wa taala kwa kukumbuka makosa uliyomkosea, kaa ukijua muda si mrefu itakuijia nuru alfajiri. Ayuha almaksuru qul li, ewe ambaye mwenye moyo wako umevunjika vunjika, umepata taabu kwa ajili ya kusafisha na kuweka sawa katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Qul li, hebu niambie, hal yudimu Allahu kasra, kwani Allah tabaraka wa taala ni kawaida yake kudumisha hali hiyo uliyokuwa nayo ya kuvunjika moyo wako, ukawa hupati faraja, ukawa hupati raha, ukawa huna maisha ya neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mbona si hali na si kawaida na si desturi ya Allah tabaraka wa taala kumwacha mja wake ambaye anatadhallul wa tadarru, ambaye anajidhalilisha, anajinyenyekeza kwake yeye, akabaki muda wote ni mwenye kuwa na inkisari katika moyo wake. Ya aziz alqalbi mahlan, ewe ambaye moyo wake ni aziz, moyo wako ambaye ni mtukufu, na utukufu huo umeupata kwa ajili ya taa ya Allah tabaraka wa taala. Mahlan mahlan mahlan, taratibu, usio na haraka. Mahlan, inna ba'da sabri bushra, kaa ukijua inna ba'da al-usri yusra, kaa ukijua baada ya uzito, baada ya dhiki ni faraja, baada ya kupita katika mazito Allah tabaraka wa taala anakufanyia wepesi. Inna ma'al usri yusra. Ndugu zangu katika imani, tumeomba Allah tabaraka wa taala ajalie nyoyo zetu zisighafilike, zikakaa mbali katika, zikakaa katika maasi na zikakaa mbali na taa ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ajalie mioyo yetu ni yenye kurudi haraka katika taa pale ambapo mioyo hii inatoka katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala atujalie na atudumishe tuishi katika sunna sahiha za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani uhai uliokuwa bora na sawa ni wewe na mimi kuishi katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuangamia na kupotea ni kukaa mbali na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma man aradana wa arada al-islam su'an fakhudhu akhdhatan 'azizin muqtadir. Allahumma arihim 'ajaib qudratika ya arhamar rahimin. Amin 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 wa aqim as-salat.